Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Upate mtoto, imethibiti kwamba wewe hauwezi kuzaa, unaenda dukani, unaenda kununua spams. Sasa hiyo fatwa ya sasa, msemeni inasemaje sasa? Aya yake iko wapi? Hadithi yake iko wapi? Huyo mtoto akipatikana wazina au halali? Dunia iko huko, dunia iko huko. Sasa ukileta ushehe wako ule abu tausi jaiha huda haula iyai haisaidii kwa sasa. Dunia iko huko shekhe. Sisi tunaelewana? Yako mambo watu wanakaa wanabishana, wanazuoni wa kisasa sasa, Mungu akusema hivi. Hii riba, kuna watu sasa wanachambua, wanaonyesha bwana, hii riba, hii sio riba. Mungu alisema wala tamnun tastakthir, usitoe kidogo kwa kupata kingi, si ndio hivyo? Sasa huyu anaweka hela zangu na mimi najua kabisa anapoziweka haziweki ndani tu, zinafanya kazi kwa vyovyote vile, najua lazima kuna faida, akinipa ile itakuwa riba. Kuna ubishi wao wanazuoni wanabishana huko duniani. Sasa haya mambo sio kurupuka kutuliana fatwa huyu kafiri huyu na lazima tukubali. Ushewa sasa ni lazima tushughulike pia na mambo yanayoishi tulionayo. Mtume swalla salam anasema i'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abada, imarisha dunia kama utaishi milele. Wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, imarisha akhira yako kama utakufa kesho. Kwa hiyo nilitaka niyaseme haya kidogo, naombeni radhi, muwe watulivu, na nimewakaribisha vijana wangu wa pikipiki, hata kama sio Waislamu ingieni. Nataka DTO atakapokuwa anazungumza na wao wamefika, lakini kwanza anaomba mkurugenzi wa Ilemela atusalimie. Yeye amepita tu kuswali, na nimesema kwamba watu wa aina yake ni wachache. Kuna watu akishakuwa na cheo hata dini yake haitaki, hataki hata kujulikana. Lakini mwisho tuna wageni wetu hapa kutoka Kigoma, katibu wa BAKWATA Uvinza na mwenyekiti wake wamesalia hapa, wao wana mambo yao, tutazungumza baadaye inshallah. Mheshimiwa mkurugenzi, msalimie tafadhali. Hawa ni wapenzi wako, rafiki zako, hata mwenyekiti wangu kafurahi sana hapa.
Mimi niliwakumbuka, lakini leo inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametaka wakati huu nisalie hapa na nisimame hapa mbele ya mimbari. Nashukuru wale watu tulianza hapa harakati watakumbuka niliwahi kupigana ngumi hapo. Sio utani. Sio utani. Wako watu walikuwa wataki msikiti ujengwe. Ndio walikuwa watemi wa mtaa wenu. Nikawatandika, waliingia nyumba moja hapo, kaenda nikawakamata nikawatandika na msikiti ukajengwa.
Takbir.
Hapo hapo. Na suti kachanika kidogo. Sio kupigana na suti. Mimi niwaambieni ndugu zangu, ile aya imesomwa kwenye hutuba, muwe na yakini na Mungu. Narudia tena, muwe na yakini na Mungu. Narudia tena, muwe na yakini na nani? Lakini muwe na uhakika. Muwe na uhakika kwamba hapa duniani hatuna cha kufanya hapa. Hatuna? Mipango yote Mungu kaishaweka. Mipango yote Mungu kafanya nini? Kashapanga. Kwa hiyo muwe na yakini na Mwenyezi Mungu. Niliyopitia shehe anayajua. Mungu yupo. Lakini muwe na imani. Muwe na nini? Unajua kuna imani afu kuna ucha Mungu eh? Sasa imani mnayo alafu muwe na ucha Mungu. Muwe na nini? Hiyo ndio Waislamu tunakosa. Ucha Mungu hamna. Imani tunayo. Ucha Mungu hatuna. Hatuna ucha Mungu. Ndio maana dunia inatushughulisha sana. Kwa hiyo kwenye yakini ya hakika ya mambo, sisi Mwenyezi Mungu ameshatupangia kila kitu. Ametupa mtihani. Unajua mtihani Mungu bana, mtihani aliotoa bana kwenda mbinguni. Sikatoa kule chuo kikuu tunaita open book exam, mtihani wa wazi.
Yaani mtihani afu unaingia na vitabu kabisa vya majibu unaingia navyo kwenye mtihani. Ndio mtihani wa kuingia mbinguni. Kashatuambia ili fanya, ili usifanye. Ufanikiwe mambo yako, fanya dhikri za kutosha. Ninyenyekeze kwangu. Nakupa mitihani, hamkuja duniani kula bata huku. Mkuja kujaribiwa. Sasa majaribu ni mengi, sababu leo alikuwa anaongea mambo ya kifalsafa mazito. Majaribu ni mengi sana duniani. Lakini nimesema ukijaribiwa, rudi wapi? Rudi kwake, anakupenda. Niseme machache kwa sababu wasemaji ni wengi, lakini narudia tena, kuweni na yakini na Mwenyezi Mungu. Mungu anatupenda sana. Neema aliyotupa ya kuwa Waislamu, hakuna neema bora kubwa kushinda hata neema ya afya ni kuwa Muislamu. Hatutetereki, hatubabaiki na tuna hakika. Jamani, tuendelee kutoa sana sadaka, tuombeane dua, tujiombee wenyewe dua, tupendane. Lakini tusisahau kumwombea dua rais wetu na viongozi wake. Tusisahau kumwombea dua rais wetu. Mitihani anayopitia ni mizito, lakini tuna imani kwamba ukitafakari kwa kina kwamba riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Ukiangalia mazingira yale alipoingia pale, ni hakika Mwenyezi Mungu alimwandikia kuwa pale alipo. Na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani unauzidi ukazidi kipimo cha uwezo kuukabili. Mitihani hiyo wallahi Mwenyezi Mungu ampe shufaa ataikabili. Tuendelee kumwombea dua. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni Ilemela. Wale ambao mnahisi kuna haki zimedhulumiwa dhulumiwa, njooni. Ila usije na mambo yako ya mangumashi, nitakutoa mbio. Ila kweli una haki umedhulumiwa, njoo. Haki yako utaipata kwa wakati. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alikuwa mkurugenzi wa manispaa au wa jiji la Mwanza, kahudumu kwa zaidi ya miaka kadhaa hapa. Mwenyezi Mungu akampa uhamisho, akahamishiwa Nzega, sio Nzega mjini, akawa Nzega vijijini. Na mimi nimekwenda mpaka kuona anapofanyia kazi na anapoishi. Na alipohamishwa hapa tukapiga kelele sana. Siku moja nilikuwa na shughuli nyumbani, akasimama, nikampa nafasi asalimie. Alisema maneno ambayo siyasahau, sina sito yasahau mpaka kufa. Ananiambia, jamani, mnalalamikaje? Nataka niwaambieni riziki yangu Mwanza imekwisha. Sasa hivi riziki yangu iko Nzega vijijini. Kwa sina objection na hili lililotokea. Yaani yule aliyehamishwa akaguswa na jambo hili halalamiki, sisi tukawa tunafanyaje? Tunalalamika. Akatuonyesha uchamungu wa hali ya juu. Ndio maana nasema ni mcha Mungu. Sasa inawezekana wewe umezoea mcha Mungu ni mpaka yule anayevaa kanzu, vilemba, anatembea na tasbihi, lakini kuwa na yakini na Mungu. Ndio maana hapa anatusisitiza tuwe na yakini na Mungu. Kuna watu ni waumini lakini Mungu hawaamini kama yupo. Hana yakini na Mungu. Ndio unasikia mtu nimerogwa, oh dada ananimaliza, shangazi katufanya hivi, ni kwa sababu yakini ya kimungu hatuna. Imeenda kakaa kule miezi mwaka mmoja na miezi 6, mabadiliko yaliyotokea, Mungu kamrudisha hapa Ilemela. Maka Nyamagana Ilemela si kitu kimoja tu. Kwa mliolia machozi yenu Mungu kayasikia, na Mama Samia Mungu akamtia baraka kamrudisha hapa. Msoleni Mtume. Kwa hiyo lazima tuwe na yakini. Mimi huwa nasema huyu bwana ni darasa la kujifunza. Hakulalamika shekhe wala hakusoma. Hapo anafanya kazi kwa ari. Kule kijijini anakaa kule kule kijijini ndio kwa anafanyia kazi. Sasa mimi nimefurahishwa sana. Mungu amlipe kheri. Mungu amhifadhi na Mungu ampe afya. Na ametukaribisha wenye mambo yao kule Ilemela na nini, ukitaka kwenda nenda, inshallah ataendeleza mazuri aliyofanya wenzie, naye ataendeleza, na Mungu amuimarishe zaidi. Baada ya hapo niliwaambia leo ni nuru na ala nuru. Tumetembelewa na ndugu zetu wa usalama barabarani wakiongozwa na DTO. Niliwaambia tena tumetembelewa na watu wa bima.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.